Nizungumzie hapa Kapunga. Tuna mwekezaji wetu, na leo nimepita juu hapa, nimeliangalia shamba lake. Nimekagua shamba la hapa Kapunga, Mbarali na pia na Madibira. Nimeona maeneo ya uwekezaji na maeneo ya wananchi. Nimeona hali halisi ya kazi zenu, lakini na kazi ya mwekezaji. Kwa taarifa za Kapunga, ni miongoni mwa makampuni machache sana nchini yanayofanya vizuri kwenye sekta ya kilimo. Wanalima, wanazalisha, na uzalishaji wake ndio huu wa tani zaidi ya 360,000 huko ndani, ambao na nyie mlioko pembeni na nyie mnalima kwenye mashamba yenu. Na leo nimekuja kuambia maeneo yale ambayo wanaishi wananchi, tumeamua serikali tuweke nguvu, na Mheshimiwa Dr. Samia ametuongezea bajeti. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo atakuja kueleza hapa. Nataka tuhakikishe wananchi mmeshajifunza sana kwa mwekezaji. Sasa tuone kila mmoja akilima sana. Kwa utaratibu huo, serikali tumejipanga vizuri. Kama huyu mzalishaji, huyu mwekezaji anafanikiwa kwa kuweka mifereji, nataka tuweke mifereji kwenye mashamba yenu. Kwa kuwa huyu anatumia maji kwa utaratibu, nataka tuambie na nyie utumiaji mzuri wa maji kwa utaratibu. Na waziri wa maji yuko hapa, atakuja kueleza utaratibu wa kutumia maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, simamia yale maeneo wawekezaji wetu wasipate kero. Hapa kuna wizi wa mafuta hapa. Anaibiwa sana mwekezaji mafuta kwenye matrekta na makatapila yake, na wanaofanya hivyo wengine ni viongozi wenzetu. Dhibiti, Mheshimiwa DC, mlinde mwekezaji azalishe mchele mwingi, awape manufaa wananchi hawa, awaunge mkono wananchi hawa, sio kwenda kumwibia apate hasara, alafu mnapaka doa la nchi yetu kwamba Tanzania inawachukia wawekezaji. Sio malengo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Viongozi kupitia vikao vyetu, baraza la madiwani, nendeni mseme hii iwe ni ajenda ya kuwalinda wawekezaji wetu. Kamati ya ushauri ya wilaya DCC, nenda zungumza kwa wadau wenu swala la ulinzi wa wawekezaji wetu Tanzania. Bado Mbarali inahitaji kujengwa viwanda vingi zaidi. Tuwezeje kuona kiwanda cha nyama hapa? Nataka tuone viwanda vya kuchakata maziwa hapa. Maziwa leo mnauza Iringa. Kwa nini msimshawishi yule wa Iringa ajenge kiwanda kingine hapa? Tunafuga, tuna ranchi, tuna ng'ombe wengi. Kwa nini asije kujenga hapa? Tunataka Mbarali na yenyewe iwe na viwanda vya kutosha.